Habari yako ndugu?
Ah, poa sana boss.
Uko aje?
Niko salama kabisa.
Naona uko na mali safi safi huku.
Niko na mali safi safi hapa ndugu yangu.
Ah.
Mali ziko safi kabisa. Chagua uziwe.
Natembea na vitu poa poa.
Mali ziko safi. Unaweza angalia tai hizi ndugu yangu.
Oh. Ah, hii ndio ilikuwa imenifurahisha hii.
Kuna hadi tai hiyo.
Ni pesa ngapi?
Hiyo ndio iwe pima, tuwezi kosana bei.
Ah.
Tuwezi kosana. Na pia hapa kuna tai in case maisha imekuwa ngumu unaweza jinyonga nayo.
Acha tu nichukue shati.
Tuko na vitu, tunauza vitu tofauti.
Ah. Nite.
Unaweza kelea hapa kwa lori yangu.
Hii lori ni yako?
Ni yangu. Mimi ni mtu wa mabiashara mingi.
Ah.
Unajua nilienda niendelee kuuza mashati ndio at least kukua humble.
Ah. Wasiseme mara oh.
Wasiseme yeye kijana alianza maringo.
Eh.
Unaweza vaa, unaona vile inakufit vizuri.
Ah.
Kwani mwenye alikuwa anatengeneza hizi shati alikuwa anajua height yako?
Mbona?
Juu imekufit vizuri.
Si lugha ya biashara hiyo.
Nakwambia si lugha ya biashara. Ah, ndugu yangu, hata sioni imefit mtu mwingine hivi. Yeah, you are the first client, imetoshea.
Customer uko na maneno wewe.
Yeah, imekutoshea vizuri. Ai, ai, hii ni kali alikuwa anajua height. Wewe ndio ulitengenezewa.
Ah.
Wewe ndio ulitengenezewa hii. Na nakwambia ni kashati kama ajabu.
Ah.
Hii hata inaficha kitambi in case ime.
Hii inaficha kitambi?
Hii inaficha kitambi ndugu yangu, inameza kitambi.
Hii unauza pesa ngapi?
Hii ndugu yangu ni 2000 peke yake.
Ai. Ati 2000?
2000 unifungulie biashara.
Wewe kwani wewe ni mwizi? Unataka kuniibia hapa Nairobi? Ah, hapana.
Na kuibia mbona?
Hizi shati zinatokanga 500. Wewe mbona unataka kuniuzia shati 2000 na hii shati inatokanga 500?
500 wapi? Waacha mambo. Na alikwambia hii shati ni 500.
Kuna rafiki yangu kuna shati kama hii na tena alichukua kwa 500.
Aliuziwa 500.
Aliuziwa 500.
Basi toa, enda kamwambia kuosha pale alinunua ukanunue huko. Toa hiyo shati.
Ah, ndugu,
Hauna pesa alafu unanisimamisha boss.
si ni kusikilizana ndugu.
Kusikilizana kitu gani? Hauna pesa alafu unapima shati yangu. Toa hiyo shati. Toa haraka unapaka jasho. Hai. Toa hiyo shati. Kondoo wewe.
Ndugu, sasa mbona unanitusi?
Nini?
Mbona unanitusi? Si mimi nasema tu pesa niko nayo, mimi niko na 500, wewe umesema shati ni 2000. Na mimi nipande juu kidogo, wewe ushuke kidogo, tupatane katikati.
Nipande juu nishuke kitu gani? Nitoka kwa nyumba nikuje nipande nishuke. Wewe nilishuka stairs unasikia? Hapa hakuna mambo ya kupanda kushuka. Leta shati yangu na uende tembeza kiatu. Kama una pesa acha kusimamisha.
Na hiyo matusi ishie hapo ndugu.
Usiniambie hebu tembeza kiatu ama nikugonge. Sitaki ujinga.
Ndugu, tuheshimiane.
Niibe shati alafu nikuuzie 500. Acha upuzi, kumbafu wewe. Uko na 500 unauza shati 2000 alafu una expect ati tuelewane bei. Wewe. Vaa nguo zako mzee, achana na mpya. Kama una pesa shindwe. Tunavaa nguo yangu hapo unapaka jasho. Tuelete ati 500. 500 nguo niibe nguo niuze 500. Kwani watu wana kichwa mzuri? Ai, Mungu wangu, hii njaa itaniua. Saa lunch imefika na hata sijauza nguo hata moja. Hii leo kumekauka. Sasa nitaenda kukula wapi? Ningekuwa na pesa ningeenda kukula kwa hoteli, lakini hata sina pesa. Na venye kwangu ni mbali, area niko hata si karibu na kwangu. Lakini kuna rafiki yangu anaishingi hizi maeria. Acha niende nikamtembelee, labda naweza pata kama amepika. Na huyo kulingana na venye anapenda kupika lazima nipate amepika. Hii juu kulingana na venye hii minyoo inanipeleka, minyoo imegoma inahitaji treatment. Ai, yani ng'ombe hayuko. Kwani mtu alienda wapi? Kila Wednesday alikuwa anashindanga kwa nyumba, kwani alipatanga kazi? Sasa nitaenda kukula wapi na venye nasikia njaa? Ai. Si hata jirani mmoja kwa hii ploti anialike nikule kwake. Hiyo njaa itanimaliza.
Akijambia heri tu kukufa. Heri tu nikufa kimi nimeteseka ya kutosha.
Nyamaza Bobo, utakufa. Mbona ukufe?
Imagine nimechanganyikiwa. Imagine kwa nyumba kuna tu chakula kidogo. Na chakula tukikula na sijui kesho utakula nini na mtoto wangu. Imagine bwanangu alitoka hapa nikamwomba pesa akaninyima. Ananinyimanga pesa ya chakula. Mimi nimechoka, nimechoka. Imagine heri tu kukufa.
Ah, Bobo, you won't die. Imagine nakufeel. But hata sielewi mbona bwanako atoke ende kazi na kuacha bila pesa. I'm not understand.
Mimi sijui hata, I'm just confused.
Tulia.
Pia Bobo, usijali, sawa? Usijali, all shall be well. God ataprovide, ndio unajua kesho yako. We pika tu hiyo chakula kidogo yenye uko nayo. If kama aliprovide ule mama mwenye alikuwa kwa Biblia, akampea chakula pia atakupea, sawa?
Ule mwenye alitembelewa na Elijah. Alafu Elijah akamwambia mpike tu chakula kidogo alikuwa nayo.
Yes, huyo. Yes, huyo. So unaona vile alipikia Elijah chakula. Imagine God aliperform miracle. Chakula hiyo nyumba ikaja chakula na huyu mama hakuwa ile chakula. So pia pika tu hiyo chakula yenye uko nayo kidogo tukule. Then God ataprovide. Yeye ndo unajua kesho yako, usijali. All shall be well. Usikuwe na hiyo stress ya ati wewe sijui ndakufa. No, you won't die. Usi give up. Sawa?
Bas, hapa kwa hii nyumba kuna form. Hawa watu nasikia wanaongelea ile story ya Elijah yenye Elijah alitumwa na Mungu kwa the widow of Zarephath akakule huko. Venye Elijah alipikiwa chakula na akakula, chakula ziliongezeka kwa nyumba yao mama. Wacha nijifanye pasta. Najua kenye nitasema ndio nikaribishwa kwa hiyo nyumba ndio nikule. Siwezi kubali kukaa njaa. Hata hizi nguo zenye nauza ndio nitavaa. Si zimekataa kuniletea pesa, wacha nizitumie kupata chakula.
Hope tu aki Mungu anisaidie juu yenyewe mimi nimeteseka. Mimi sijui mbona nipitie hizi vitu zote Njambi. Imagine nimeteseka tu, aki nimeteseka tu.
Tulia Bobo, I understand. Sawa? We tulia, usilie. Unajua hata watu wanono hawafai kukuwa na stress.
Imagine kukua mnono na hata una chakula.
Aki, I'm sorry. Jali Bobo, sawa?
Aki juu ya words zako aki asante. Aki Mungu tu nisaidie.
Karibu.
Mungu tu anisaidie tu. Mungu anisaidie. Acha nikafungue mlango.
It's okay. Tulia.
Na nilikuwa nalia.
Uko sawa. Just be strong, sawa?
Habari yako dada?
Nzuri sana.
Nimetumwa nikule huku kwako na ningetaka unichinjie kakuku, especially kakue jogoo.
Wewe kichwa chako ni mzuri. Nikuchinjie kuku kwani kuna pesa uliacha huku?
Dadangu, kwani hujui unazungumza na nani? Mimi ni pastor.
Aya, we ni pastor?
Mimi ni mchungaji wa Mungu. Na Roho amezungumza na mimi akaniambia nikuja nikule kwa hii nyumba yako. Haleluya.
Kusema ukweli pastor, sina chakula kwa hii nyumba yangu. Chakula niko nayo tu ni kidogo, nilikuwa nataka nipike nikule leo. Alafu hata sijui kesho nitakula nini. Bwanangu hata kuniachia pesa.
Usijali dadangu, don't worry, God will provide. God will provide. Wewe ukishughulikia tu mchungaji wa Mungu, mambo yako yatakuwa salama kabisa. Juu hata Biblia inatuambia kuna ule mama mwenye alipikianga Elijah. Unakumbuka, unajua story? Kuna mama alipikianga Elijah na hakuwa na chakula, lakini alipikia Elijah ile chakula kidogo yenye ilikuwa ndani ya nyumba, na alipofanya hivyo Mungu akafanya kukuwe na miracle ndani ya nyumba. Nyumba ya mama haikuwa isha chakula alipopikia Elijah, si ndio?
Yeah.
Kwa hivyo hata mimi nakwambia ukinishughulikia siku ya leo, kwa hii nyumba yako haitawahi kosa chakula. Wewe shughulikia mchungaji wa Mungu, utaona mabadiliko.
Aya, hata tulikuwa tunaongelea hizo story na rafiki yangu hapa ndani.
Mlikuwa mnaongelea maneno? Unaona? Unaona? So we are in the spirit. Kwa hivyo dadangu, shughulikia mchungaji wa Mungu na nakwambia miracle ya chakula kama venye ilitendekea ule dada siku za Elijah, pia itakutendekea. Hii nyumba yako itakuwa inanyesha kuku kama mana. Hii nyumba yako na wakuahidi dada itakuwa inatoka chapati kila kona. Hii nyumba haitaisha chakula. Wewe shughulikia mchungaji na utaona maajabu kwa nyumba yako dada. Ni venye tu nimetumwa nikuje nikule huku kwako, lakini kama hutaki naweza enda pia.
Sawa, karibu ndani, karibu ndani.
Sawa sawa, asante. Ningeshindwa nataka niende aje uache baraka. Asante sana.
Njambi, leo nimetembelewa na pasta.
Aya, pasta karibu.
Asante sana dada. Bwana asifiwe, kondoo ya Mungu.
Amen.
Uko salama kabisa?
Niko salama.
Ni dada, uko na nyumba smart.
Asante. Njambi, nilikuwa nataka unisaidie kupika juu pasta ameniambia ametumwa kule huku.
Ni sawa.
Nimekuja kama Elijah.
Alafu si unaona nilikwambia utatembelewa na baraka mpaka kwa nyumba?
Absolutely. Hebu nisaidie kukata hizi tumpikie.
Aya, ni sawa.
Aki sina kuku, ni aka tu kamchele kako hapa.
Unachinja kuku gani? Jogoo? Chinja jogoo.
Aki pasta, hakuna kajogoni, mchele tu hii.
Ni mchele iko.
Eh.
Sasa acha nitakula kenye iko tu juu roho hakuwa amezungumza.
Sawa.
Sawa sawa, asante. Anaweza, anaweza. Anaweza, anaweza. Anaweza Bwana wa Mungu. Anaweza. Anaweza.
Ai pasta, sasa imezidi. Si utamaliza nyanya bana. Eh? Yaani hata kama umetumwa huku ukulu utatumalizia nyanya, sisi ongoje chakula ive.
Ni roho amezungumza nionje. Ni roho alikuwa anazungumza. Unajua zinakaa sakramenti.
Ai we rudisha.
Nimezikata shape ya sakramenti. Acha nikule hii moja basi ya mwisho.
Eh, hata kama ni roho, rudisha hii nyanya. Eh, rudisha.
Acha basi hata niume basi juu nishashika.
Ah, hapana, we rudisha.
Ya mwisho tu dada, ya mwisho tafadhali.
Ai sawa. Hata kama we ni mgeni.
Anaweza. Sasa pole. Ni roho.
Hata kama we ni mgeni.
Anaweza Bwana wa Mungu. Nakwambia umepika chakula vizuri.
Asante.
Wacha nitoe tunda. Hii nataka kukulwa na tunda. Ndio hili tunda. Leta kisu tuchinje.
Haya pasta, mpaka ulikuwa umejipanga na avocado?
Nilikuwa nimekuja na avocado. Unajua roho alizungumza na mimi akaniambia nikuje nikule huku. Nikasema lazima nijipange. Askari mzuri ni mwenye nena na bunduki kwa vita, si ndio? Sasa ndio maana nimekuja na avocado nipambane na hii vita. Leta kisu tuchinje huyu mtu. Sasa unasikia bila avocado iwezi.
Haiwezi.
Dada, nakwambia kwa kushughulikia mchungaji wa Mungu. Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Hii nyumba yako baraka itakuwa inatendeka. Miracle, baraka ya chakula.
Amen. Amen.
Nakwambia utakuwa unakaa hivi eh? Nyumba inanyesha kuku.
Amen.
Amen.
Kuku choma. Nakwambia dadangu, kwa hii nyumba yako eh? Chapati zitakuwa zinatoka kila kona. Chapati ikiwa na supu inajileta.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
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 Nakwambia morembe itakuwa inajileta.
Amen.
Amen.
Ugali zitakuwa zinatoroka tao, hoteli za town zinakuja hapo na zishambulia.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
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 Neno la Mungu alidanganyangu.
Alijawahi danganya.
Alidanganyi.
Haijawahi danganya.
Haezi danganya.
Haijawahi.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni nani? Ni nani?
Unaniuliza ni nani kwangu?
Aya, sweetheart. Pole, kwani umerudi mapema aje? Ongojeeni nikafungulie bwanangu mlango.
Sasa mfungulie, tumemkaribisha akuja tujoin.
Ni sawa.
Unaniulizaje ni nani kwangu, sweetheart?
Aya, sweetheart, karibu. Siku ya leo sweetheart, tumebarikiwa, tumepata mgeni wa baraka.
Ah. Ati mgeni?
Ni mtumishi wa Mungu.
Amefanya nini sasa?
Ako hapa ndani, ingia umuone. Leo nakwambia baraka tunazipata.
Ah.
Ingia, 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 ingia muone.
Naweza tuombea hata mashida.
Ametutembelea leo. Hata ndo tulikuwa tunakula kula hapa.
Eh.
Pastor.
Wewe nashinda unaniuliza ni nani na niko kwangu.
Pastor.
Hey.
Salimia bwana yangu.
Habari bwana.
Unafanya nini kwangu?
Babe, kwani mnajuana?
Usi ni hoka alikuwa ananiuzia nguo asubuhi hadi akanitusi.
Nani?
Are you sure na kinyi unasema babe?
We, si tumepatana na wewe Githurai asubuhi?
Nani ndugu yangu, ni kama unaniconfuse na mtu mwingine.
Hebu ngoja. Si shati ndio ulikuwa unaniuzia asubuhi? Si shati moja, aya.
Ndugu yangu, shati zinafanananga ndugu yangu.
Si shati moja ndio ulikuwa unaniuzia asubuhi hadi ukanitusi.
Sijui ni wapi, mbona tuelewani na wewe?
Unaniambia tuelewane kwangu.
Mimi ni mchungaji.
Hebu acha nipatie dakika moja bro.
Mimi ni pastor.
Babe, unaenda wapi?
Ah, nipatie dakika moja.
Kwani bwanako amevuta mkokoteni?
Nini naendelea hapa?
Hai.
Nini naendelea hapa?
Mimi mbana bwanako?
Mimi sijui.
Kwani kichwa bwanako ananiita Jehoka mimi?
Unajua ametoka nje na sijui mahali. Aki bwana wangu ni wazima, akikuja hapa kutaribika tu.
Asilete wazimu.
Anaita mchungaji hoka. Hiyo ni tabia mbaya sana, unafaa umwambie atubu, kama sivyo atapigwa na radi. Huyu bwanako nakwambia nitampiga nafasi moja Biblia shangae.
Aki pasta, nini inaendelea hapa?
Hai. Mimi nachukula mchele wewe.
Na uko sure wewe ni pastor?
Aki mchungaji, unajua mchungaji mimi sijui nini inaendelea hapa.
Mimi ni pastor. Hebu tukuleni.
I don't.
Bwanako sijui nini namsumbua.
Babe. Babe, hizi ni nguo za nani tena?
Ndugu, hizi si nguo zako?
Nguo za nani?
Hizi si nguo zako.
Ndugu yako nimekuwa hoka.
Unaniuliza mimi ni hoka?
Si umeingia na nguo zikiwa na hanga.
Wacha ujinga, unasikia?
Kwani unatuuzia?
Hizi ndio nguo ulivaa Githurai asubuhi ukiniuzia nguo.
Nani ndugu yangu?
Hizi nguo ulivaa?
Nani? Nani?
Hizi ndio nguo ulivaa asubuhi ukiniuzia nguo Githurai.
Ndugu yangu nikaona ni confuse.
Na wewe umeona kama ni kama tumezoeana. Acha nikuoneshe uko kwa wenyewe.
Ndugu yangu.
Acha nikuoneshe uko kwa wenyewe.
Babe.
Simwambie mimi ni pastor nampiga na neno.
Babe tulia.
Unakuja acha
Ndugu yangu pole.
Babe, babe, babe tulia kwanza.
uoneshwe.
Babe ni nini mbaya? Nini mbaya?
Huyu jamaa ni hoka.
Mimi ni pastor.
Eh.
Acha kusema ni pastor.
Babe.
Huyu jamaa ni hoka, nilipatana naye Githurai asubuhi.
Alafu babe nini?
Huyu jamaa nilipatana na Githurai. Unakumbuka morning tukigombana hapa asubuhi?
Eh.
Nimepatana na huyu jamaa Githurai, akataka kuniuzia shati, hadi akanitusi. Huyu jamaa alinitusi.
Ndugu yangu.
Alafu unakuja kula kwangu.
Hey, pole.
Hey, yani umetudanganya nikakupikia chakula yangu kadogo wewe.
Hey. Niongezee mchele ya mwisho.
Yangu. Hey, utajua leo hapa niko mawazimu sasa.
Be mfinye.
Sasa leo wazimu maliko.
Mfinye babe. Mfinye.
Hey.
Aki pole.